Tunapozungumzia ishu ya mikopo kwa nchi, nilikuwa natamani kujua aina ya mikopo ambayo huwa tunaikopa kama nchi. Unaweza kuiclassify vipi? Kwa sababu tunajua kwa mbali kuna siku unasikia mkopo sijui ni wa aina gani, huu sijui ni mkopo wa masharti nafuu, ni mkopo sijui. Kwa hiyo tunatamani sisi ambao tuko huku nje, ambao sio wataalamu wabobevu hayo mambo, tujifunze kuanzia hapo kwamba kuna mikopo ya aina gani ambayo nchi huwa inakopa kutoka nje.
Karibu mtazamaji na msikilizaji wa Paparazzi TZ. Kutokana na kinachoendelea mtandaoni na maneno mengi baada ya kauli ya spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai kusema au kuzungumzia deni la taifa mpaka sasa limefika trilioni 70, na kwa hali ilivyo kwa sasa tunapoelekea nchi yetu inaweza ipo siku ikapigwa mnada. Kauli hiyo imeweza kutoa taharuki na watu wameweza kujadili, kila mtu kuongea kwa jinsi anavyoweza. Sasa asubuhi ya leo kupitia Clouds FM kipindi chake cha Power Breakfast, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Profesa Florens Luoga aliweza kumjibu spika wa bunge Job Ndugai. Alisema nchi haiweki rehani watu kwa madeni. Na nukuu, gavana ni mshauri na anakuwa sehemu mojawapo ya kamati ya madeni ya taifa ili muda wote aweze kuhusika na kutoa taarifa kuhusu mwenendo wa deni la taifa ukoje, ili serikali ifanye maamuzi, na katika ile kamati mnaangalia madeni yenu yasiuze nchi. Ndiyo maana nchi haiweki rehani watu au rasilimali zake, na itahakikisha inatumia ili kuhakikisha serikali inaendelea kupata kipato, alisema gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Gavana aliendelea kumjibu spika wa bunge Job Ndugai kauli yake aliyoisema, Watanzania tuna miaka 60 ya uhuru, tujitegemee kwa tozo. Gavana ameweza kulijibu swali hilo kwa kusema huwezi kutumia fedha za ndani kwa miradi. Ukitumia pesa za ndani peke yake lazima utapandisha kodi, utawafanya wananchi wachangie kwa njia nyingine ambayo ni gharama na itachukua muda mrefu. Badala ya kutengeneza mradi kwa miaka 3 au 4, utaitekeleza kwa miaka 20, kwa sababu unategemea uchukue pesa za ndani. Kwa hiyo hata huo mradi hautakuwa na manufaa kwako immediately, alisema gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga katika kipindi cha Power Breakfast cha Clouds FM. Msikilize hapa maneno yake.
Kwa nchi inapokuwa mkopo wa kibiashara kama unavyosema bodi inakuwa saa haina masharti nafuu, riba yake inaweza kwenda mpaka asilimia ngapi?
Inategemea
Ndio.
kama ni mkopo wa kibiashara, inategemea unakopa kutoka wapi.
Ndio.
Kwa mfano kuna nchi nyingine kama Japan, kama ukiweza kuingia kwenye soko lao unaweza ukapata mkopo ambao riba yake inaweza ikawa 1%, 2%.
Okay.
Lakini ukaenda ukakopa nchi nyingine, inategemea wanavyokuamini.
Okay.
Yeah.
Kwa sisi kwa uzoefu Profesa, huwa tunachukua kwanza hiyo mikopo ya kibiashara ama kwa sababu ya hayo masharti yake kutokuwa mepesi huwa hatuichukui kama nchi?
Hapana, tunaichukua na tunajadiliana na mkopeshaji.
Okay.
Yeah, kwa mfano katika kujenga hii reli ya kisasa SGR, tunatumia pesa zetu za ndani, lakini vile vile kuna mabenki kama Standard Chartered yameweza kuleta mkopo ambao masharti yake sio ya kibiashara kabisa, kwa sababu baada ya majadiliano riba ilipungua sana.
SGR. Okay. Ambayo hiyo sasa hapo sasa Profesa ndo linapokuja neno mikopo ya masharti nafuu.
Nafuu.
Hapo sasa ndo napotaka kupafahamu. Masharti nafuu ni yapi? Profesa, tupe hata mfano hata matatu manne kwamba hili na hili na hili tukiliona sisi kama serikali tunasema huu ni mkopo wa masharti nafuu, tunaweza kuuchukua huu.
Kwa mfano mikopo mingi ambayo tumeipata kutoka Africa Development Bank ni ya masharti nafuu, kwa sababu anakuambia kuwa utaulipa labda kwa miaka 20, 22 ijayo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo muda wa kulipa unakuwa ni mrefu.
Muda wa kulipa ni mrefu.
Hicho ni kigezo kimojawapo cha kusema huu ni mkopo wa masharti nafuu.
Na kimoja wa masharti nafuu.
Muda wa marejesho.
Alafu muda wa marejesho.
Okay.
Alafu muda wa kuanza kulipa.
Okay.
Unaweza ukaambiwa kuwa huu mkopo nikikupa utaanza kulipa baada ya miaka 5 ama 8. Ina maana wanakupa nafasi ya kuweza kuutumia.
Okay.
Na kama unautumia katika mradi ambao ni productive, ina maana kuwa utakapoanza kupata returns zako ndio utaanza
Utaanza kulipa.
Utaanza kulipa. Kwa hiyo kingine ni ile grace period.
Hiyo ni masharti nafuu. Yeah.
Kipindi kile cha mapumziko kabla ya kuanza kulipa.
Kabla ya kuanza kuukopa. Kwa hiyo ina maana kiuhalisia unachotuambia profesa, kama ni mkopo ambao umepewa ni wa miaka 20 kwa mfano, ukija ukaongeza na hii mitano ya hapa mwanzo, kiuhalisia unaweza kuwa kama mpaka na miaka 25.
Yes.
Kabla ya mpaka kuja kuhakikisha kwamba umerejesha mkopo wote.
Yeah.
Yes.
Kingine?
Halafu riba.
Ndio.
Kwa mfano Africa Development Bank ilivyoleta mkopo kwa ajili ya kuendeleza kilimo.
Ndio.
Riba yake ilikuwa ni pungufu ya 1%.
Ni chini ya 1%.
Ina maana ya 0 point something.
Kwa hiyo ni 0 point something.
Ina maana hii ni nafuu, unaweza ukauhimili vizuri tu.
Okay.
Yeah. Hiyo ndio mikopo ya masharti nafuu ambayo unaweza ukaipata kutoka kwenye taasisi za fedha za kimataifa, ama unaweza kukawa na mikopo kati ya nchi na nchi. Na mingine ni ile ambayo tunaita soft loans, ni kama grants.
Okay.
Sweden inasema kuwa haya, nadhani mnahitaji kuendeleza soko la mikopo ya nyumba, mortgage finance.
Ndio.
Wanakuambia basi sisi tunakupa mtaji wa kuanzisha hilo soko la mikopo.
Okay.
Ambao sitakuchaji interest, ama nikikuchaji interest ni almost 0 point.
Nilikuwa natamani kujua aina ya mikopo ambayo huwa tunaikopa kama nchi. Unaweza kuiclassify vipi? Kwa sababu tunajua kwa mbali kuna siku unasikia mkopo sijui ni wa aina gani, huu sijui ni mkopo wa masharti nafuu, ni mkopo sijui. Kwa hiyo tunatamani sisi ambao tuko huku nje, ambao sio wataalamu wabobevu hayo mambo, tujifunze kuanzia hapo kwamba kuna mikopo ya aina gani ambayo nchi huwa inakopa kutoka nje.
Nashukuru kwa swali lako zuri. Ningependa kwanza dhana nzima ya mikopo ieleweke kabla hatujajua kuna aina ngapi
Ndio.
Ngapi za mikopo.
ya mikopo
Sawa sawa.
katika nchi. Kwa sababu swala la mikopo nadhani ni swala moja ambalo ni muhimu sana kila mwananchi akalifahamu.
Ndio.
Kwa sababu linatokana na mahitaji ya kila mtu ya rasilimali fedha.
Ndio.
Benki Kuu sasa hivi inaendelea na utoaji wa elimu kuhusu rasilimali fedha, financial literacy, kwa wananchi.
Ndio.
Kwa nini tunatoa hiyo elimu? Kwa sababu bila wananchi kujua, kuwa na elimu kuhusu jinsi gani unaweza ukatumia rasilimali pesa, fedha, hatari ni kuwa mtu hata akipata pesa hawezi akajua nini afanye.
Ndio.
Kwa sababu ukiwa na pesa ama ukiwa huna pesa, lazima ujue jinsi gani ya kuweza kukidhi mahitaji yako muhimu.
Ndio.
Nikitumia lugha ya kawaida, kwa mfano kama una rasilimali pesa,
Ndio.
kwetu sisi tunasema kuwa ukiwa na rasilimali pesa lazima ujue jinsi ya kuitumia bila kuitumia.
Ujue jinsi ya kuitumia
Ya kuitumia
Bila kuitumia.
bila kuitumia.
bila kuitumia.
Unatumiaje pesa bila kuitumia, profesa? Unaanza kutuvuruga sasa asubuhi asubuhi.
Kwa mfano, wewe una shilingi milioni 10
Ndio.
na unataka kwenda kufanya biashara yako. Kipi ni kitu cha busara? Inategemea hiyo biashara.
Ndio.
Unaweza ukawa unataka kufanya biashara ya kuchukua mchele kutoka Kyela kupeleka Nairobi.
Ndio.
Utaingiza pesa yako ukachukue mchele kutoka Kyela kuupeleka Nairobi, ama utaiweka pesa yako na kuongea na benki ili benki itoe pesa ya kuchukua mchele kutoka Kyela kupeleka Nairobi, halafu pesa yako uingize katika uwekezaji. Unaweza ukaweka katika fixed account, ama ukaipeleka kuchukua dhamana ya serikali.
Ndio.
Benki itakupa pesa, utachukua mchele, utaupeleka Nairobi. Gari ikidondoka njiani, pesa yako haijapotea.
Iko salama.
Kwa sababu unaweza ukachukua vile vile bima kuhakikisha kuwa gari ikidondoka utalipwa, pesa yako iko salama. Na huku hii pesa nyingine ambayo ndio imekuwezesha wewe kuitumia, umeiwekeza, hujaitumia.
Ndio.
Umechukua pesa kutoka sehemu nyingine.
Kutumia pesa Bila kuitumia.
Bila kuitumia. Inakuwa ni nyenzo. Pesa.